Anapata shilingi 125,000. Na huyu mshindi wa 10 ni mshiriki kutoka Burundi. Mwaka huu Burundi wamekuja vizuri sana. The 10th winner is from Burundi. They have clinched 3 places in the top 10. This is their first time to... Haya, namba 9. Namba 9 naye ametoka Burundi. Yeye anapata shilingi 150,000. Anayefuata ni mshindi wa 8, naye ametoka Burundi. Warundi safari wamekasirika, watakuja kuwashinda Wakenya na wengineo hapa. Yeye anapata shilingi 200,000. Anafuata mshindi namba 7. Namba 7 ametokea Kenya. Yeye anapata shilingi 250,000. Mbona hamjamshangilia kama huyo mwingine jamani? Haya, anafuata mshindi namba 6. Namba 6 ni Sara Ramadhani kutoka Tanzania. Sara Ramadhani anapata bahasha yake ya shilingi 325,000. Anayefuata ni mshindi namba 5, huyu ametokea Kenya. Namba 5 anaitwa Josephine Kibii. Josephine anapata bahasha yake ya shilingi 450,000. Wacheni wivu bwana, shangilieni jamani. Haya ndio mambo ya Tigo. Wote mjiunge na mtandao wa Tigo.
Kuna wengine hawajui Kiswahili kidogo.
Anayefuata ni mshindi namba 4. Mshindi namba 4 anaitwa Sheila Kiplagat kutoka Kenya. What's your name? Nancy. Nancy Wambua. Huyu ni Nancy Wambua kutoka Kenya.
Kuna wageni hawajui Kiswahili.
Nancy Wambua anapata shilingi 525,000. Haya ni mambo ya Tigo. Tigo inawezesha vijana wetu, mnaona wanavyofanya jamani. Namba 3 sasa. Namba 3 anafuata ni nani? Tekla Chebet. Namba 3. Nani? Esther. Yeah, okay, Esther. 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 Esther kutoka Kenya. Yeye anapata bahasha yake ya shilingi 675,000. Mambo ya Tigo hayo jamani. Tigo inawezesha vijana wetu. Haya, namba 2 anafuata Failuna Abdi Matanga kutoka Tanzania. Naona Failuna na wapenzi wengi hapa. Hatujasikia, mrudieni tena. Mnamwona alivyo mdogo lakini anavyotimua. Haya bwana. Yeye anapata cheki ya shilingi 1,025,000. Ya shilingi 1,025,000. Wiki iliyopita alikuwa Morocco akawacharaza huko akawa kwanza, na wiki hii kaja Kilimanjaro akawa wa pili.
John, changanya lugha.
Huyo ni kifaru. Failuna last week won Safi Half Marathon in Morocco, and this week she's now second in our race here, which is a really tremendous achievement. She looks so petite, I can say in French petite, but she's a really challenge to those running with her. Is Grace Kimanzi from Kenya. She was also the winner of this race last year. Mwaka jana alikuwa mshindi hivyo hivyo na Failuna akawa pili. Kwa hiyo hawa ni watani wa jadi hawa wawili. Failuna was second last year and Grace Kimanzi was first. She is getting a check of 2,050,000 shillings. Anapata cheki ya shilingi 2,050,000. Shangilieni jamani. Wakenya ni ndugu zetu na jirani zetu. Bahati nzuri huyu na hapa kwa Ukambani, kwa hiyo na hapa na Rarongo wanapakana hawa. Yeye anapata check. Hiyo check anapata kwa sababu kwa utaratibu zetu kwa mbio za kimataifa kama Kilimanjaro, lazima akapimwe kwanza, ajulikane alikimbia kihalali au ametumia mambo ya kuongeza ongeza nguvu. Si mnajua siku hizi mnasikia sana, mnajua. She's getting a check, but that is subject to doping test. As soon as the results are there, then we'll release her cash. Last year she was the winner, and we had the same formality, and this year it's the same formality. Hongera sana. Tumemaliza kwa wasichana, lakini wasiondoke kwa sababu tunataka picha ya jumla na wao. Tunataka na wageni rasmi baadaye wapige picha ya jumla na mgeni wetu rasmi. Tunaanza zoezi la upande wa vulana. Tunaanza na mtu wa 10. Mtu wa 10 wa kilomita 21. Wa 10 anaitwa Joseph Mumo. Haya jamani, nadhani sasa mmepata uwanja mkubwa zaidi wa kuona. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi wetu leo. Joseph Mumo yeye amekimbia kwa muda wa saa 1 na dakika 6 na sekunde 53. Anapewa bahasha yake ya shilingi 125,000. Mshangilieni jamani. Lakini nyie watu wengine wabaguzi nyie. Wanane anaitwa Mathis Kimeli Koech. Namba 9, sorry, namba 9. Namba 9, come forward. Yeye anatoka Kenya vile vile. Bahasha yake hapa naona imeandikwa 150,000. Anahitaji mlinzi nadhani. Mambo ya Tigo hayo jamani. Tigo imewezesha vijana wetu na watajiendeleza. Naomba wote mnunue laini za Tigo, mtumie huduma zote za Tigo kama Tigo Pesa na huduma nyingine ambazo zitawajenga vizuri wananchi. Mmesikia wananchi wetu? Haya, tunakuja namba 8, anaitwa Paul Mudhia kutoka Kenya. Burundi wamesema wamenogewa mwaka huu, mwakani watakuja full force. Nasikia nguvu zote. Haya, mtawaona mwakani. Yeye anapata 200,000 huyu kutoka Kenya.
Amekimbia muda wa saa 1 na dakika 6 na sekunde 39. Haya, anayefuata hapo namba 7 ni Matthew Kiptanui Kibet. Matthew Kiptanui Kibet anatoka Kenya. Haya majina mnajua tu, mkishasikia mnayajua tu. Yeye anapata bahasha ya shilingi 250,000. Karibu sana. Wa sita anaitwa Godfrey Kirwa, naye ametoka kutoka Kenya. Ni mzuri sana naye vile vile. Tigo haibagui, inawakilisha, inawajenga vijana wote bila kujali wanatoka nchi gani. Na nyie, ili kuboresha Tigo vile vile, huduma za Tigo, mtandao bora Tanzania, mzitumie. Huyu anapata 325,000. Anayefuata ni wa tano, anaitwa Benson Mutiso. Mutiso hao unajua ni majirani zetu wa Kamba, ni majirani na Warombo hapo wanapakana pakana. Kwa hiyo ni jirani yetu vile vile kwa hapa karibu. Mutiso anapata shilingi 450,000. Karibu Mutiso. Haya, namba 3 anaitwa Nyambani Harun. Harun Nyambani naye ametoka Kenya. Namba 4, sorry, namba 4. Namba 4 anaitwa Harun Nyambani kutoka Kenya. Jamani, mbona hela zote zinaenda Kenya? Fanyeni mazoezi ni waone nyie mwakani, sawa? Kwa nini mnakubali ziende? Haya, yeye anapata 525,000. Hongera sana. Namba 3 anaitwa Joseph Njenga. Joseph Njenga naye anatoka kutoka Kenya. Ngojeni bwana, mbona mnaanza mapema? Haya. Yeye amepata shilingi 675,000. Namba 2 anaitwa Bernard Musau. Jamani, mbona watu wa Ukambani safari wamekasirika sana, nisisikie watu huko kwingine kwingine. Tigo inawezesha vijana wetu. Tumieni huduma za Tigo, mtandao bora Tanzania. Wambua anapata shilingi 1,025,000. Shangilieni jamani, mbona hamshangilii jamani? Mnaona wivu eh? Haya, kama wivu mzuri unaojenga ni ule wewe kufanya mazoezi na uje usimame hapa uone fahari kusimama hapa. Haya, namba 1, nimlete nisimlete? Simleti. Nimlete nisimlete? Namba 1 ambaye ndio mshindi wetu wa mwaka huu anaitwa Emmanuel Giliniki. Yeye ni kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mnataka kumwona, hamtaki kumwona? Basi subirini, tutamsogeza hapa ili nyote mumuone, sawa? Emmanuel Giliniki ndio huyo nawapigia mkono. Yeye anachukua cheki ya shilingi 2,050,000. Anapewa cheki kwa sababu taratibu ni zile zile. Haya ni mashindano ya kimataifa, tunataka fair play. Kwa hiyo lazima uhakikishe kweli wewe ni msafi na ukufanya lolote. Huyo hapo mnamwona na cheki yake. Haya, asanteni. Sasa mbali na hiyo dummy check, Anapewa cheki ambayo itasubiri mpaka wakati watakapokamilisha zile taratibu, maanake samples zimeshachukuliwa, kesho zinapelekwa kwenye maabara maalumu. Basi akiwa msafi ndio chukua mzigo wako. Haya, wasichana wote wameshinda hapa Tigo, tafadhalini pandeni hapa juu ili mchukue picha na mgeni rasmi. Lakini wakati wakipanda, wavulana wanaweza kupiga picha na mgeni rasmi ili tumalize zoezi hili liende kwa haraka.